Habari gani ndugu msikilizaji, karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina Mlinda Makaburi. Hii ni Simulizi TZ, langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu. Songa nami katika mwendelezo huu wa sehemu hii ya tatu. Na hapa ndipo tulipoishia. Nilihisi kama kuna kitu kilikuwa kinanivizia. Nilijua kuwa Bibi Zena hakuwa amemalizana na mimi. Nilisikia mlango wangu ukigongwa taratibu. Koko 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 koko. Niliamka haraka, moyo wangu ukidunda kwa kasi. Ni nani? Niliuliza kwa sauti ya kitetemeshi. Hakukuwa na jibu. Nilitembea polepole kuelekea mlangoni, nikijaribu kusikiliza sauti yoyote nje. Nilipokaribia mlangoni, ndipo mlango ulianza kufunguka polepole wenyewe, tena bila kuguswa. Nilisimama kimya, macho yangu yakitazama giza lililokuwa nje. Kisha sauti nyororo lakini nzito ilisikika. Amani, hauwezi kutoroka. Umeshachagua njia yako. Nilihisi mwili wangu ukitetemeka. Sauti hiyo haikuwa ya binadamu wa kawaida. Nilijua kuwa nilikuwa na mgeni ambaye hakutakiwa kuwa duniani. Nilipata ujasiri wa kuuliza, wewe ni nani? Ghafla upepo mkali ulivuma, tena ulivuma ndani ya chumba changu. Taa ikaanza kuchechemea tena kwa kucheza cheza, na hewa ikawa nzito zaidi. Kisha niliona kivuli kirefu kikiwa kimesimama mlangoni. Macho yake yalikuwa mekundu kama makaa ya moto. Mimi ndiye uliokubali mkataba wake. Sauti hiyo ilisema kwa sauti ya kunyonya nguvu zangu. Nilihisi nishati ya giza ikinizingira. Moyo wangu ulikuwa unapiga mbio mno, lakini nilikumbuka mafunzo niliyoyapata kutoka kwa Bibi Zena na jinsi nilivyoweza kushinda mizimu kaburini. Kama unataka roho yangu, itabidi upambane nami, nilisema nikijaribu kujionyesha kuwa jasiri. Kivuli kile kilicheka kwa sauti ya kutisha, kisha ghafla nikaona mikono yake ikinifikia kwa kasi. Nilijaribu kurudi nyuma, lakini nilihisi mwili wangu ukiganda. Nilikuwa kama nimenaswa kwenye wavu wa nguvu zisizo za kawaida. Nilijaribu kupambana, lakini nilihisi mwili wangu ukiwa mzito, pumzi zikiniishia. Macho yangu yalianza kuona ukungu na dunia ilianza kuzunguka mara mbili mbili. Ghafla mlio wa sauti ya chura ilisikika nje na kivuli kile kilirudi nyuma. Sauti hiyo ilionekana kukikatisha tamaa. Nilihisi nguvu zangu zikirejea na nilitumia nafasi hiyo kujikongoja na kurudi nyuma. Kivuli kile kilinitazama kwa macho mekundu, kisha kilinong'ona kwa sauti ya mchanganyiko wa maneno yasiyoeleweka. Hili sio mwisho, Amani, bado hujaona kila kitu. Kisha kikatoweka kwa ghafla na upepo mkali uliacha kuvuma. Nilijaribu kuelewa kilichotokea. Kwa nini sauti ya chura ilikuwa imefanya kivuli kile kurudi nyuma? Kulikuwa na uhusiano gani kati ya uovu na mnyama huyu, tena mdogo wa usiku? Niliamua kutafuta majibu. Siku iliyofuata nilikwenda kwa mzee mmoja kijijini, Mzee Hamza, ambaye alikuwa anajulikana kwa maarifa yake ya jadi na nguvu za mizimu. Alinisikiliza kwa makini sana, kisha akasema kwa sauti nzito, Amani, usiku ulikutana na mmoja wa watumwa wa giza. Kivuli hicho kilikuwa kinakuja kudai haki yake, lakini kuna nguvu ya uhai ambayo Inapingana na nguvu za giza. Chura ni mojawapo. Nilimtazama kwa mshangao. Kwa nini? Chura ni kiumbe wa maji na maji ni uhai. Mizimu na viumbe vya giza huogopa nguvu za uhai. Ukisikia chura analia usiku, ujue kuna uwepo wa viumbe wasio wa kawaida karibu nawe. Lakini pia hiyo ni kinga yako. Nilihisi baridi ikinipita mwilini mwangu. Nilihisi kuwa nilikuwa nimeingia kwenye vita kubwa zaidi ya nilivyodhani. Usiku uliofuata, mambo yalizidi kuwa mabaya zaidi. Nilipokuwa nikirudi nyumbani, nilisikia vilio kutoka kwa nyumba moja kijijini. Nilipokimbilia kuona kilichotokea, nilikuta mwili wa mtu aliyejulikana kama Hamisi, jirani yangu, akiwa amelala sakafuni, macho yakiwa wazi na mdomo wake ukiwa umejaa mchanga. Watu walikuwa wakilia, wengine wakisema kuwa ni kifo cha kawaida, lakini nilijua kuwa huu ulikuwa ujumbe wa giza. Nilipiga magoti karibu na mwili wa Hamisi, nikisikia nishati ya ajabu ikining'ata. Tena ilining'ata mwilini mwangu. Nilihisi kuwa kifo chake kilihusiana nami kwa namna fulani. Macho yangu yalianza kuona ukungu, na ghafla niliona maono. Hamisi alikuwa ametekwa na vivuli, tena vivuli vile vile vilivyonishambulia usiku uliopita. Lakini kilichonishtua ni kwamba niliona kivuli cha Bibi Zena kimesimama juu ya mwili wa Hamisi. Ndipo kimvuli kile cha Bibi Zena kilitabasamu kwa namna ya kutisha, macho yake yaking'aa giza la ajabu. Nikasikia akisema, "Amani, kifo chake ni cha kwanza, wengine watafuata." Lakini midomo yake haikusogea. Nilihema kwa nguvu, nikihisi baridi kali ikinipenya kwenye mifupa yangu. Watu waliendelea kulia huku wakimzika Hamisi, lakini mimi pekee ndiye niliyeweza kuona kivuli cha Bibi Zena. Nilijua kuwa hili lilikuwa onyo na ni mimi pekee niliyeweza kuzuia machafuko haya. Baada ya mazishi nilirudi nyumbani, mwili ukiwa mzito. Kila sehemu ya mwili wangu ilikuwa na maumivu makali, kana kwamba nilikuwa nimepigwa na kitu kisichoonekana. Nilikaa kitandani nikiwaza, macho yangu yakitazama dari la nyumba yangu. Nilitaka kuamini kuwa haya yote yalikuwa ndoto mbaya, lakini nilijua kuwa ni ukweli mtupu, tena ukweli usiofichika. Nilipoanza kuzama usingizini, kelele zilinitikisa kutoka nje. Ilikuwa ni kilio cha mwanamke, kilio cha uchungu wa ukweli. Nilichukua tochi yangu na kutoka nje haraka iwezekanavyo. Nilitembea taratibu kuelekea chanzo cha sauti, moyo wangu ukidunda kwa kasi. Kwenye kivuli cha mti mkubwa, niliona mwili wa mwanamke ukiwa umelala chini, damu ikichirizika kutoka shingoni mwake. Mikono yake ilikuwa imekatwa na macho yake yalikuwa yameachama yakiangalia giza bila uhai. Nilikaribia mwili huo kwa hofu, lakini kabla sijafika, upepo mkali ulivuma na giza lilizunguka eneo hilo ghafla. Nilihisi kitu kikubwa nyuma yangu. Niligeuka kwa kasi, lakini kabla sijafanya lolote, mikono baridi ilinishika shingoni. Nilihisi pumzi ya kifo ikinigusa usoni mwangu, harufu ya damu na udongo ikiwa kali hewani. "Amani, huwezi kutoroka," sauti nzito ilisema. Nilipambana kujiokoa, nikajitupa chini kwa nguvu, nikajiviringisha, kisha nikasimama. Kivuli kilisimama mbele yangu. Sura yake haikuwa dhahiri, lakini macho yake mekundu yaliwaka kama moto wa kuzimu. Nilihisi mwili wangu ukikakamaa, miguu yangu ikikataa kusonga mbele. Nilijaribu kupiga kelele, lakini sauti yangu haikuweza kutoka.
Nilijua kuwa hii ilikuwa moja ya roho ya giza ambazo Bibi Zena alikuwa ametuma kunifuata. Nilijua kuwa huu ulikuwa wakati wangu wa kutoroka. Nilianza kukimbia kuelekea nyumbani, moyo wangu ukipiga kwa kasi. Nilipofika, nilifunga mlango kwa nguvu na kupiga magoti, nikijaribu kupata pumzi. Nilihitaji msaada. Nilijua kuwa Mzee Hamza kwa mara nyingine angeweza kunieleza juu ya kinachoendelea na mateso haya yanayoendelea maana yake ni nini, kwani nilikuwa najua fika siwezi kupata msaada mwingine zaidi ya Mzee Hamza ambaye kwa mara ya kwanza alinitafsiria na kunieleza juu ya yale yaliyokuwa yametokea. Alfajiri nilienda nyumbani kwake na kumpata akiwa amelala kwenye kitanda chake cha kamba. Aliponiona alinyanyuka na kuniangalia kwa macho yaliyojaa wasiwasi. "Amani, umefanya nini?" aliuliza. Nilimsimulia kila kitu kilichotokea. Alinitazama kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti nzito, "Bibi Zena alikuwa zaidi ya mganga wa jadi. Alikuwa mshika roho za kuzimu. Uliingia katika dunia ambayo haikuwa ya kifo. Kifo cha Hamisi kilikuwa kafara ya kwanza. Kama hautafanya jambo, watu wataendelea kufa." Nilihisi hofu ikizidi kunikaba. Nifanye nini? Mzee Hamza, tafadhali niambie. Ndipo Mzee Hamza alisita, kisha akasema, lazima uingie tena makaburini, lakini safari hii lazima uchimbe kaburi la Bibi Zena na uchukue kitu chake cha thamani kilichozikwa naye. Hicho ndicho kinachoweka nguvu zake hai. Nilishtuka. Kuchimba kaburi la mtu aliyekufa, hii ilikuwa dhambi kubwa sana kwangu, lakini nilijua kuwa sikuwa na chaguo. Ndipo usiku wa manane nilijiandaa kwa safari yangu ya kutisha. Nilijifunga nguo nyeusi na kuchukua sururu pamoja na tochi. Nilijua kuwa usiku huu ungefanya historia katika maisha yangu. Kuchimba kaburi la Bibi Zena lilihitaji ujasiri wa hali ya juu, lakini nilijua kuwa bila kufanya hivyo mateso yangu na ya kijiji yangeendelea. Nilitembea taratibu kuelekea makaburini, upepo mwanana ukiniandama, lakini nilihisi kama mikono yangu isiyoonekana ikinivuta kurudi nyuma. Nilifika mbele ya kaburi la Bibi Zena na kupiga magoti, nikijaribu kujiandaa kisaikolojia kwa kazi niliyokuwa nayo. Nilianza kuchimba taratibu, kila mwendo wa sululu ukitengeneza sauti nzito iliyokatisha ukimya wa usiku. Jasho lilinitiririka, moyo wangu ukidunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Ghafla upepo mkali ulivuma na sauti nzito ya mwanamke ikasikika ikitoka ardhini. "Unasubutu kuharibu usingizi wangu, Amani?" Sauti hiyo ilisema kwa ukali, ikifanya mwili wangu kusisimka. Nilisimama nikashikilia sururu yangu kwa nguvu. "Bibi Zena, unaleta maafa katika kijiji. Nimekuja kukomesha hili," nilisema kwa ujasiri wa bandia. Ardhi ilianza kutikisika na mikono mieusi ikaibuka kutoka ndani ya kaburi ikijaribu kunivuta ndani. Nilipambana kwa nguvu nikijitahidi kujinasua, lakini nguvu zilikuwa kubwa kupita maelezo. Mara ghafla Mzee Hamza alitokea akiwa ameshika chupa yenye maji yenye kung'aa. Alimwaga maji hayo juu ya mikono ile, na papo hapo mikono ilianza kuyeyuka na kutoweka. "Amani, maliza kazi haraka," aliniagiza Mzee Hamza. Niliendelea kuchimba kwa haraka zaidi hadi ikafikia jeneza la mbao lililoonekana kuukuu. Nilivunja mbao hizo kwa sururu na kupapasa ndani kwa haraka. Mikono yangu ilishika irithi ya kizamani iliyokuwa imefungwa kwa uzi mwekundu. Nilipoishika tu, upepo mkali ulivuma Na kilio kikubwa cha huzuni kikajaza anga. Nilihisi nguvu ikinirudia mwilini mwangu, kana kwamba mzigo mzito ulikuwa umeondolewa. Bibi Zena alijitokeza mbele yangu, tena kwa sura ya kutisha, macho yake yakiwa na rangi ya damu. "Nipatie ilizi yangu, Amani. Nipatie ilizi yangu. Nimesema nipatie," aliunguruma kwa hasira. Hii ni sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Mlinda Makaburi. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu. Usikose muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 4.